No. Kwa sababu wale si hatukuwashtaki wale.
Kwa nyinyi hamjaushtaki uongozi wa Yanga na hamna shida nao,
Si hatujaushtaki uongozi wa Yanga na hatuna shida nao.
lakini umesema kwamba ali
Kabali itakayopatikana pale mahakamani ndio ambayo ile itakayomtoa jeuri injinia kuto kukubali kukaa na sisi mezani. Sawa? Kwa sababu kukaa naye hivi tulikuwa hatuwezi, hataki. Lakini ukipiga kabali yule tutarudi mezani tuzungumze. Bana, sisi tunataka hiki kitu kibadilishwe. Huu ndio usalama wa Yanga. Lazima wanachama wote tupige kura. Huu ndio usalama wa Yanga. Sawa? Lazima mwenyekiti wa klabu awepo. Huwezi wewe kuingia kule GSM ukaingia na huku Yanga, haiwezekani. Maslahi gani utatetea wewe huku Yanga na GSM? Utatetea maslahi ya nani?
Lakini kwa namna ambavyo umeona engineer ni kiongozi wa GSM, ni kiongozi wa Yanga.
GSM.
Toka ameingia madarakani ndani ya Yanga, ni kipi ambacho umeona si kwenye uchaguzi?
Sisi tumempata wapi yule? Tumempata wapi yule? Kwenye uchaguzi kaja tukalipuka yule. Katokea wapi?
Kwenye uchaguzi wanachama wa Yanga
Ndio katokea wapi yule?
si ndani ya Yanga na alikuwemo.
Yule mfanyakazi wa GSM na ofisi zote za Yanga zilikuwa kule Salamanda. Baada ya kufanya ukarabati pale Jangwani ndio wamerudi, wako pale Jangwani sasa hivi. Unaelewa? Lakini yule bado ni mwajiriwa wa GSM. Na hata akiacha kazi sasa hivi, lakini tayari ukashatengeneza urafiki mkubwa na yule bwana. Hawezi kusimamia haki za wanachama, haki za wanachama zisimamiwe na mwenyekiti. Tunakwenda katika soko la uwekezaji. Soko la uwekezaji wao wamependekeza kwamba wawe watu watatu. Sio bwana? Sasa sisi tukiwa na mwenyekiti, mwenyekiti tunamwambia katika uwekezaji wa hizo hisa, na sisi kama trademark yetu inafanya kazi ya Yanga, tunataka kuingia katika uwekezaji watatu, tunataka sisi tuwe mmoja wapo, tuwe sisi wanachama. Wawili watajua wao watatoka wapi, lakini mmoja wa wawekezaji tuwe sisi wanachama wa Yanga.
Lakini
Ziuzwe hisa na sisi tununue hisa, tunufaike wote.
unapomzungumzia mwenyekiti, kinachobadilika ni jina tu, rais kuwa mwenyekiti, sababu Engineer Hersi ndo rais anayewawakilisha nyinyi.
Wapo wawili wanaweza wakatajwa kwa wakati mmoja. Simba wana mwenyekiti na wana rais.
Yule si rais wa heshima
Nani rais wa heshima?
Mo Dewji?
Si anafanya kazi au afanye kazi? Mpaka mtu anakupa heshima kwamba wewe tayari unafanya kazi,
Kuna kitu unakiweka.
kuna kitu unakiwekeza pale. Sawa?
Kwa lugha nyepesi, unaona namna ambavyo Simba wamebadilika ndo namna sahihi.
Huwezi kwenda katika wako vizuri wale Simba wako vizuri, mimi nakueleza. Simba wao wenyewe tu wana mapepe pale, lakini kama wanawapata watu ambao wanajua,
Simba hii ambayo kila mtu Mangungu atoke sijui nani, wewe unasema wako vizuri.
ndo nasemaje, Simba wako vizuri kimifumo.
Mfumo wao wa uongozi uko vizuri.
Sielewa? Uko vizuri. Hata kama yule ataondoka, akija mwingine, kama wanaye mtu ambaye anajua kwamba yuko thabiti, ule ndio mfumo. Unaingia katika soko la hisa, lazima ujisajili katika kampuni. Una kampuni. Sawa? Engineer anaweza akawa rais wa kampuni, si tatizo. Si Yanga mwenzetu. Lakini kunakuwa na mwenyekiti wa club. Huyu mwenyekiti analinda maslahi ya wanachama. Sawa? Lakini akiwa yeye mmoja huku rais Yanga rais, hakuna kitu hapo. Kwani anaogopa nini kuweka kuwaweka wanachama wote?
Kwa mfano ukiangalia kwa mujibu wa data za Yanga kwa hivi sasa wana wanachama zaidi ya 80,000. Sasa wanachama 80,000 ambao wewe unataka waingie wote kwenye ukumbi kufanya maamuzi, watatafuta sehemu gani ya kuwaweka wanachama 80,000?
Wewe unaunga mkono hilo?
La kuwa na wanachama 80,000?
Unaunga mkono hilo? Hatuwezi kuwaweka katika ukumbi?
80,000 unaweka wapi?
Inshallah. Wewe ni mwandishi wa habari. Sawa eh? Hii sekta ni yako wewe. Popote utakapokwenda, sawa bwana, katika uongozi, kama sehemu kama hizo ambazo Yanga labda Azam, sawa eh? Unatakiwa kichwa chako kichanganue. Ndio maana baba akatumia pesa nyingi sana. Sawa eh? Akakupeleka mpaka chuo kikuu. Ina maana yeye kaumiza kichwa chake ujue. Sio alikuwa hataki mambo mazuri, alikuwa anataka mambo mazuri, lakini akasema huyu mwanangu lazima asome. Sawa? Unaposoma, unapomaliza, unatakiwa utanue kichwa. Kuna mfumo wenu wa Zoom meeting. Haupo?
Upo.
Eh?
Wa kisasa
Wa kisasa haupo hapo.
Upo.
Sasa wale wanaendesha kisasa vipi? Wale sasa kuendesha kisasa. Sasa walijui hili. 80 wote hawezi kuingia kwenye mkutano.
Kwa hiyo na wewe unachukua Unachukua zako simu unaingia.
Acha bwana.
Ah, mzee Magoma.
Ndio hivyo sasa.
Kumbe leo una simu kubwa.
Kwa mimi siwezi. Na mimi naburuza na vidole.
Unaburuza tu.
Sasa kumbe nini?
Unaingia
Sinataka simu ya kuteleza? Inateleza tu.
Ally Kamwe huyu
Naingia Ally Kamwe yule pale namuuliza swali. Sio bwana.
Injinia anajibu.
Engineer anajibu. Sasa huu mpango Huu mpango wa kuwaongopea wanachama ushapitwa na wakati.
Mnapiga kura, mnahesabiaje hapo?
Kama mnataka kwenda kisasa kweli, twende kisasa kweli kwa njia hizi. Waacheni wanachama waishiriki katika kwenye mikutano yao ya uchaguzi na kupiga kura. Unaogopa, unataka kuwanunua wale watano watano. Ina maana wewe kuna mbinu unataka kutayarisha kuwanunua hawa, unajenga mianya ya wanachama kuchukua rushwa.
Hicho ndicho ambacho wewe hukitaki.
Haiwezekani. Tutengeneze hii ili hata wewe huku uko mtaani unafanya kazi zako, unaweza na wewe ukapata ajira ndani ya Yanga. Sawa eh? Tunasomesha watoto wako mitaani. Kwa hiyo kila unapobuni mbinu ajira ndio inatanuka. Wewe unabana mbinu, alafu unaona mbinu mzuri kwa wewe ya kupiga hela ni kumchafua Magoma katika vyombo vya nani vya mitandao. Hela inaingia pale, mnamimina, mnakwenda kwenye kiti kirefu mnakaa kwa bwana, vipi tumempatia yule mtu. Tumeshampatia Magoma bwana.
Kwa hizi ni mbinu za kuchafua.
Za kunichafua kama walivyofanya kwa Aziz Ki. Ndio hiyo wanatumia sasa hivi.
Aziz Ki nazo zilikuwa mbinu.
Zilikuwa mbinu zile, kwa yule akasajili muda mrefu.
Aziz Ki.
Ndio maana yake nakwambia.
Ndani ya Yanga.
Ndani ya Yanga.
Na ulikuwa unajua.
Nilikuwa nalijua. Hakuna kitu kinacho bwana, nakupa kitu kimoja. Mimi nina vyanzo vya nguvu ndani ya Yanga. Tena sio wale Tena sio wale chawa.
kinachoendelea unajua. Kuna machawa pale.
Si ndio wale wazee machawa? Sio wale chawa.
Wazee ambao wamesema wewe hawakutambui.
Wale machawa. Wale wachumia tumbo. Mimi si kwa hivyo. Mimi nahangaika.
Yanga wamo. Kina mzee Mpili walisema mtu ukigusa Yanga atadili na wewe kwa vita vya angani vya wapi.
Kugusa nini sasa? Kugusa maana yake nini?
Kuichafua kama hivi unaonekana kama una
Ndio wafanye hivyo vita vyao. Ndio nawasubiri wafanye vita vyao.
Uko tayari.
Kama uwezo wanaujua uwezo wanao, wanaweza wakafanya, wafanye. Ruksa na wapa.
Vita vyovyote vile.
Vita vyovyote wanavyotaka wao wafanye.
Na hauogopi.
Niogope nini? Mimi sikuja kulinda dunia huku. Sawa? Mimi sio mlinzi wa dunia. Mimi ni mtu wa kuja duniani na kupotea. Sawa? Lolote utakaolifanya halina matatizo, lakini nitajua wakiona mimi nimepotea, watoto wangu wote watajua kwamba aliyompoteza baba GSM au Engineer Hersi.
Ukipotea?
Sinapotea sasa hivi? Sijulikani wapi nilipo? Au nimekuja kuuawa au nimekuja kuvamiwa? Aliyompoteza baba ni GSM na Engineer Hersi. Mnatakiwa mdili nao hao.
Hao watoto wako sasa.
Mpaka familia yangu wote nishawaambia. Sio watoto wangu peke yangu, mpaka familia yangu nishawaambia.
Na kuna watu walikuwa
Naambia watu tayari mimi washanichafua, mimi siwezi kukaa bila kujibu. Kwa sababu matusi yamekuwa yako mengi. Na hiki kitu mimi sikukifanya. Sawa bwana? Na nilikuwa na uwezo wa kukifanya, sio kama nilikuwa sina uwezo wa kukifanya. Nilikuwa na uwezo wa kukifanya. Hekima ndio nilikuwa nimeitumia. Sasa wao wanaona mimi mjinga, wanatafuta hela kupitia mgongo wangu mimi. Sawa bwana? Nimewambia hawa mimi nitakula nao sana, nitawajibu. Litakalojibiwa, sawa bwana, na watakalopanga wao wakija kulifanya lolote baya utakaoliona ni Engineer Hersi na Gharibu.
Kwa jicho kwa jicho.
Wale ambao wanakwenda.